Nasoma the Sigalagala National Polytechnic, pursuing diploma in tourism and hospitality management.
Naam.
So mi hakuna kazi yenye nafanya, bali nafanya tu gospel.
Mhm.
Gospel.
Mhm.
Yeah.
Okay, labda tu uweze kutuonyesha ile ngoma yako, sijui ni hii ya Tenda ama ni ipi. Labda tu uweze kutuonyesha kidogo tu ili mpenzi mtazamaji ajue ni sauti yako kwenye studio.
Okay. Tena, tena, nakuhitaji Bwana, tena Bwana, tenda, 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 nakuhitaji Bwana, tenda, tenda. Uliwatendea Waisraeli, ukawavusha bahari ya Shamu. Ulitendea Hana aliyekuwa tasa, ukampa mwana akamwita Samweli. Na kuhitaji Bwana, tenda, tenda, na kuhitaji Bwana, tenda, tenda.
Naam. Naam, labda tu mwenzangu Simiyu, nikikuuliza swali hili, je, safari yako ya muziki ilianza lini?
Yes. Okay, safari yangu ya muziki ilianza nikiwa class 7, ambapo nilikuwa naenda kanisani na naona vile wale praise and worshipers wanaimba kule kanisani. Pia mi nikakuwa na ile desire, pia mimi one day Mungu aniraise, pia mi nikapate kumwimbia.
Mhm.
So by the moment waliendanga mazoezi yao on Saturdays, ninaweza tujikuta kama sina classes ama tujaenda shule hiyo weekend, hatukuwa tunaenda shule, I ensure that naenda kwa hiyo practice, na kulikuwa na wamama ambao pia walikuwa wananisaidia.
Naam.
By the moment nikienda hapo wakiimba wanasema, "Derrick, njoo." So that is the main reason why ikafanya tu nikapenda tu uimbaji. Sasa kuanzia pale tuna nikaanza tu nakuwa na positive attitude towards singing.
Mhm. Na labda tu uliweza kuanza kuimba
Yes. Okay, nilianza kuimba nikiwa na umri wa miaka 12.
Mhm.
Nashukuru Mungu kwa sababu pale nilikuwa mdogo, sikukuwa mature enough, but I had that desire of singing. Nilikuwa tunatamani tu kuimba tu. Yes.
Yaani kitu ilikuwa inakutuma tu.
Kitu ilikuwa inanituma tu.
Mhm. Na labda tu uweze kufahamisha mpenzi mtazamaji, je, yani ulikuwa umeanza kuimba ngoma zipi?
Yes.
Unajua kuna wale vijana wadogo ambao wanaimba zile nyumba za mapenzi.
Yes. Yes.
Sasa je, wewe ulianza na nyimbo zipi?
Okay, mi tangu utotoni mwangu kama niliimba hizo nyimbo zingine za dunia, I don't know, but kama niliimba maybe sikuimba, but me I know most of the time nilikuwa najikeep kwa kanisa.
Mhm. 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 Mhm.
Anytime, any moment, mamanga alikuwa mkali. Unajua mi nimelelewa na single parent.
Mhm.
So mama yangu alikuwa mkali sana. Every time, any moment, anataka tu kama hauko kwa shule ama umemaliza kazi nyumbani, better uende ujicommit kwa mambo na kanisa.
Mhm.
Na kutoka pale na pale mimi kuassociate na mambo ya dunia ama hizo nyimbo sikukuwa familiar sana.
Mhm.
Mostly nilipenda tu gospel songs.
Mhm.
Yes.
Na je, uko kwa hivi sasa uko na wimbo ngapi?
Kwa hivi sasa niko na wimbo mmoja ambao nimeweka katika YouTube, but zingine bado sija upload onto my YouTube channel, and I know by God's grace, by the end of this year kutakuwa na mangoma mingi ambazo nitakuwa nimeweka pale.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna mangoma ambazo nimerekodi, kuna zile ambazo zimenikujia in visions kwa nini, like nimezirekodi lakini bado sijaziweka kule kwa my YouTube channel, but I'm entrusting God that by
Mhm. Mhm.